Thumma ruddu ila Allahi, kisha warejeshwe kwa Mola wao, kwa Allah maulahumul haqi, Mola wao wa kweli. Hawa wengine walibakia wote sio. Thumma, ikisha ruddu, warejeshwe ila Allahi, kwa Allah maulahumul haqi, Allah ndiyo Mola wao wa haki, hakuna mwingine mtetezi wa haki, hakuna mwingine, ni Mola muumba wa haki, ni mfalme wa haki, ni mtawala wa haki, hakuna mwingine. Ala lahul hukmu, tambueni kwamba yeye ndiye mwenye mamlaka, yeye ndio mwenye mamlaka ya mwisho, hakuna mwingine. Wa huwa asraul hasbina, naye ni mwepesi kabisa kuhesabu. Asraul hasbina, yeye ni mwepesi kuliko wale wote wanaohesabu, wanaocount, basi yeye ni mwepesi zaidi. Huna utakachokificha kikafichikana, isijulikane hesabu yako. Vyovyote ulivyovuruga, vyote ulivyofanya, hesabu yako kamili ipo. Wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba, kila kitu tumekidhibiti kwa maandishi. Utakwepa nini? Waqala ta'ala, pia anasema Allah mtukufu katika aya nyingine, walau tara idh yatawaffa alladhina kafaru almalaika, na utakapo lait kama wewe utaweza kuona, idh, pale ambapo yatawaffa alladhina kafaru almalaika, wanafishwa wale waliokufuru na malaika. Kama utakuwa na uwezo wa kudiriki na kuona hali hiyo. Habari ya lau jibu lake ambao ni la imeondoshwa hapo, lakini nafahamika kwa mujibu wa sentence. Laiti ungeona namna malaika wanavyowafisha wale waliokufuru, basi wewe ungeacha kafiri sasa hivi, usingeendelea tena kumkufuru Mola wako. Lakini maskini ya Mungu huoni. Lakini laiti kama utaona, basi kuanzia sasa wewe si kafiri tena. Lakini huoni maskini ya Mungu. Yadribuna wujuhahum, wao malaika wanapiga nyuso zao, wa adbarahum, na migongo yao, wadhuqu, na wanasema malaika wao kuambia wa makafiri wanaokufa hali ya kuwa si Waislamu, wadhuqu, na onjeni adhaba alhariqi, adhabu yenye kuunguza. Wanaambia onjeni adhabu yenye kuunguza. Hapa imetajwa kafiri. Ujue kafiri kuna aina nyingi za kafiri. Kafiri kufra shirki na kafiri kufra neema, wote wameingia hapo. Kafiri kufra shirki ambaye kakataa kabisa Mungu hayupo, na kafiri kufra neema Muislamu lakini kaupinga Uislamu wake, haufanyi kazi, anaishi anavyotaka yeye. Kafiri kufra neema. Sasa ukiona watu wa aina hiyo wanapofishwa hapa duniani, basi usingekuwa hivyo, ungebadilika haraka sana. Wanawapiga kwenye nyuso zao na migongoni mwao, na wanawaambia onjeni, onjeni, dhuqul adhaba, onjeni adhabu yenye kuunguza. Wanaambiwa hivyo. Waqala taala, Allah mtukufu anasema, alladhina, wale ambao tatawafahumul malaika, wanawafisha malaika dhalimi anfusihim, hali ya kuwa ni wenye kudhulumu nafsi zao. Waqala taala, alladhina tatawaffahumul malaikatu tayyibina, wale ambao Allah, malaika wa Allah wanawafisha tayyibina, hali ya kuwa wakiwa wazuri, tofauti na hawa dhalimi anfusihim, hawa tayyibina wameridhiwa na Allah kwa ukweli wa imani yao na matendo yao. Yaquluna, wanasema malaika hawa, salamun alaikum, amani juu yenu nyinyi. Udkhulul janna, ingieni peponi, bima kuntum taamaluna, kwa sababu tu ya yale ambayo nyinyi mlikuwa mkiyafanya. Ingieni peponi Kwa sababu ya yale ambayo nyinyi mlikuwa mkiyafanya. Asbabu ni matendo yenu, lakini si kwa maana lazima upate pepo kwa sababu asbabu ni matendo yako uliyofanya. Kwa hiyo ingieni peponi. Unapoondoka duniani wewe, inategemea utajua na malaika. Malaika kwa sampuli mbili, malaikatu rahma wa malaikatul adhabi. Malaika wa rahma ambao hawa wanakuja na maneno na vitu vizuri vinavyohusu wale wema, na wale malaikatul adhab wanakuja na vitu vibaya na adhabu kwa wale watu wabaya. Sasa wale wema wanaokufa kwa wema, ishara wanaziona mapema, sababu wanajiwa na malaika na wakiwabembeleza. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu, wale waliosema Mola wetu sisi ni Allah, ikisha wakatengenea kwa kaulan wa fi'lan, kwa maneno na matendo, hivyo wanavyozungumza wakawa sahihi. Allah anasema tatanazzalu alayhimul malaika, watu hawa huteremkiwa na malaika. Malaika wakishakuja wanafanyaje? Alla takhafu wala tahzanu, wanaambia wale jamaa wanaokufa wanaofichwa na malaika hawa, jamani, msiogope, msihofu, sisi tujao kwenu, manake ni mara kwanza kumuona, hujawahi kumuona, kwa hivyo usiogope. Analiwazwa. Wala tahzanu, wala msiwe na huzuni mnachokiacha huko nyuma, mnaondoka hivi sasa. Ulichokuwa nacho huko nyuma duniani basi tena si chako tena. Kama ni mali si yako, watoto si wako, wake zako si wako tena, nyumba si yako tena, nguo, yani chochote kile wewe una si chako tena. Wala takhafu wala tahzanu, msihofu kutogopa sisi na haya mazingira, wala msiwe na huzuni kwa mnavyoviacha. Wa abshiru bil janna, wanaambiwa furahieni pepo, allati kuntum tuaduna, pepo ambayo nyinyi mlikuwa mkiahidiwa. Hiyo hapo hiyo sasa. Hawa ni viumbe wema na wamekuja na malaika wenye sura njema kwa wao na maneno mazuri ya kuwaliwaza. Na mwache hofu hiyo, hawa ni wema. Ya Rabbi, tujalie kuwa miongoni mwa hao. Salamun alaikum, amani juu yenu. Udkhulul janna, ingieni peponi. Bima kuntum taamaluna, kwa sababu ya matendo menyi mlikuwa mkiyatenda huko duniani. Wa ghairiha min alayat, na nyingine nyingi miongoni mwa aya ambazo zimekuja kuelezea mazingira haya kuhusu malaika. Wa ghairuha, na nyinginezo aya, min alayat, miongoni mwa aya. Wakad jaa fil ahadithi, imekuja katika hadithi, anna a'wanahu, kwamba wasaidizi wake malakul mauti, yaatuna al-abda, wanamjia kiumbe binadamu au mja, bihasabi amalihi, wanamjia kwa mujibu wa alivyo kimatendo. Yuko vizuri anajiwa kwa namna nzuri, yuko vibaya anajiwa kwa namna ilivyo. In kana muhsinan, ikiwa huyo anayefishwa ni mwema, fa fi ahsani hay'a wa ajmali sura, wanakuja katika mandhari mazuri na katika hali iliyokuwa nzuri sana. Wanakuja fi ahsani hay'a, katika situation ile, haya ni ile namna yao wanayokuja inakuwa ni nzuri. Wa ajmali sura, na wanakuja katika na mandhari iliyokuwa mazuri zaidi yenye kupendeza. Bi a'dhami bishara, wanakuja na bishara nzuri sana, bishara kubwa kwa wao ya kuwaliwaza wao. Wa in kana musia, akiwa huyo anayefishwa ni mwovu si mwema, fa fi ashnai hay'a, wanakuja katika hali mbaya zaidi. Wa afdha'i mandhari, na katika mandhari ya fadhaa, fadhaa kubwa ya kutisha. Biaghladhi, kauli zito kali, wa waidi, na makemeo mazito. Kauli zao zinakuwa hazina huruma, kauli kali kali, kama unavyoona askari waliokuja kwa mtu anayefanya fujo pengine, na jamaa ashafanya fujo sana, kwa hiyo ameweza kuwanasa lugha yao wanaizungumza na namna wanavyoadhibu, basi hao askari hawaingii hata chembe kwa namna atakuja malaika kwa mtu mbaya huyu. Bi aghladhi, kauli ngumu ya kikatili isiyokuwa na huruma, wa waidin, na wanakuja na makemeo mazito dhidi yake mtu huyo. Thumma yasukuna arruha, kisha wanaisukuma ile roho, hata idha balagat alhulqum, Mpaka itapofika kwenye koo. Qabadaha malakul mauti, anaichukua malakul mauti. Fala yadaunaha fi yadihi, hawaiachi kwenye mkono wake, bali yadaunaha fi akfani, wanaiweka katika akfani, kafan, sanda maalum hiyo, fi akfanin wa hanutin yaliqu biha, na pia manukato yaliqu biha, aliyokuwa sambamba na mwenyewe. Kwa hiyo yanakuwa si manukato tena, si manukato tena hayo. Hanut, maiti tunakuwa tuna hanatwa, tunamtia udiudi ule na nini, poteza ile harufu. Hanutu sasa ambayo atakayefanywa huyu kwenye hichi akfani, sanda sanda, nguo nyeupe, kitambaa cheupe hichi, anatiwa hanut. Hanutu hii sasa yaliqu biha, italingana na hiyo nafsi na roho ilivyo. Kama roho korofi, hanutu yake itakuwa si tena manukato mazuri, itakuwa ni uvundo. Na kiwa mtu mzuri, basi hanutu itakuwa ni manukato mazuri sana, yalikubia, yatakayekwenda sambamba na nafsi hiyo ilivyo. Roho nzuri, manukato mazuri. Roho mbaya, uvundo utakuwa mule kwenye roho ile. Kila anapopita pahala, basi kila aliyekuwa anasikia hawezi kustahimili, huyu kiumbe mwovu, na ndivyo anavyoondoshwa hapa duniani. Qala Ibn Battah, anasema Ibn Battah, al-imanu bimalakil maut, na kuamini, tuamini au uamini kwa kuwepo malakul mauti, anau kwamba malakul mauti yakbidhu al-arwaha, yeye ndio mwenye dhamana ya kuchukua roho. Thumma turaddu fil ajsadi fil quburi, kisha baadaye roho hizo zinarejeshwa kwenye viwiliwili ndani ya makaburi. Wa huwa, na huyo malakul mauti, yatasifu bisifati min alqudra wa sultani, anasifika kwa sifa za nguvu, uwezo, yani mwenye uwezo na nguvu, mamlaka. Wa idhamil khalqi, na ana umbile kubwa sana, umbile madhubuti sana. Wa ghairima min sifati, na nyinginezo miongoni mwa sifa alati ambazo ja'alatuhu qadiran, zimemfanya yeye awe na uwezo ala qabdhi arwahi kathira, awe na uwezo kama kuzitoa roho nyingi, fi amakin mukhtalifa, katika maeneo tofauti, baidatul atrafi, sehemu hizo ni maeneo ya mbali, fi lahadhatin wahida, kwa muda mmoja huo. Ametengenezwa, ameumbwa katika mazingira ambayo ana uwezo wa kuzichukua roho nyingi katika maeneo tofauti, baidatul atrafi, zile maeneo ya mbali kabisa, fi lahadhatin wahida, kwa muda mmoja anachukua roho hizo. Katengenezwa hivyo. Uamini hilo kwamba kiumbe huyu anaye kudra wa sultani wa idhamil khalqi wa ghairima, ukiacha kudra sultani ambaye imempa ana umbile kubwa na nyinginezo miongoni mwa sifa alati ambazo jaalathu, zimemfanya huyo malakul mauti qadiran, au ina uwezo ala qabd al arwahi kathira, kuchukua roho nyingi, fi amakin mukhtalifatin, katika maeneo tofauti, tena baidatil atrafi, yalikuwa maeneo ya mbali kabisa, fi lahadhatin wahida, kwa muda mmoja. Qala Ibn Abbas, anasema Abu Abdullah ibn Abbas, khutwatu malakil mauti, hatua anaipiga malakul mauti, ma baina almashriqi wa almaghribi, ni baina mashariki na magharibi. Wewe ukiambia mashariki na magharibi wala huzijui, unasikia tu ni mashariki ile magharibi ile, lakini nenda mashariki utaikuta, ila ukienda huo huioni, nenda magharibi utaikuta, wewe na wala bado tu. Yani ni hatua hiyo. Subhanallah, baina almashriqi wal maghribi, yani umeambiwa hivyo ufahamu tu ukubwa wake ni mkubwa sana, ni baina ya mashariki na magharibi. Wasah an Mujahidi, na imesihi kutoka kwa Mujahidi, annahu qala an malakil mauti, amesema sana malakul mauti, huyat lahu al-ardu, huyat hawa, kukusanya, hawa amekusanya, maana yake jamaa. Akisema huyat lahu al-ardu, ardhi imekusanywa kwa ajili yake yeye, yani amekusanyiwa ardhi, imekunjwa ardhi, amekunjiwa ardhi. Fajuilat lahu mithlu tasti, Hiyo ardhi ikafanywa kwa ajili yake yeye sawa na toast, beseni lile, beseni lile ambalo unamkukishia mtoto kwa maji, wewe mwenyewe ukikaa pale kila kona unaifikia, hapa nafikia. Kwa hivi ndivyo ambavyo amefanyiwa ardhi ambayo tunaishi sisi, imekuwa kama vile beseni, anapokwenda akitaka anafikia tu kwa wepesi. Yatanawalu min haithu yasha, anaipata hiyo ardhi popote anapotaka kwa namna atakavyo. Hivyo ndivyo ilifanywa na Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo kwa Allah, wa dhalika ala Allahi yasir, na jambo hilo kwa Allah ni jepesi sana. Yeye ndo muumba, yaf'al ma yurid. Tena imekuja katika wasio mubalagha, fa'alun lima yurid, Allah ni mwingi wa kufanya atakavyo. La yusalu amma yaf'al, Allah haulizwi, hahojiwi kwa analolifanya. Wa hum yusaluna, ama viumbe watakaoulizwa, watakaohojiwa. Allah hahojiwi. Hahojiwi kwa lipi? Hafanyi mambo kwa mimi na kama mimi na wewe, bihikmatin ma. Utamhoji kwa lipi? Nani atakayemhoji? Hakuna. Kwa hiyo hawiyat lahu al-ardhu, ardhi imekunjwa, imebenwa kwa ajili yake. Faju'ilat lahu, ikafanywa ardhi kwa ajili yake yeye, mithla tasti, mithlu tasti, imekuwa kama vile beseni. Yatanawal mina, anakwenda anaipata hiyo ardhi popote anapotaka, haithu yasha, kwa namna atakavyo yeye, bila wasiwasi wote.